Nguvu kubwa ya shetani ambaye anaitumia kupiga maisha ya watu, moja ya kitu ambacho shetani anakitumia ni kufunga njia zake watu wasizijue. Watu wasipozijua njia zake zinampa shetani nguvu ya kuweza kuwavamia. Lakini hapa Paulo anawaandikia Wakorinto ujumbe, anawaambia tusije tukashindwa na shetani kwa kushindwa kuzijua njia zake, kwa kushindwa kuzijua namna ambavyo anatenda kazi kwenye maisha yetu. Tukihubiri kwa habari ya uchawi, tukiwazungumzishia watu kwa habari ya uchawi, watu wengine wanadhania tunawatia watu hofu, lakini kumbe tunazifunua siri za shetani ili shetani asije akatushinda. Tunazifunua njia za shetani ili tusije shetani akatushinda. Tujue namna gani ambavyo anatumia kufunga maisha ya watu, tujue ni kwa namna gani anatumia kuharibu ufalme wa Mungu, nasi tujue njia zake ili tuweze kumharibu. Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambia shetani asije akatushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua njia zake, hatukosi kujua namna ambavyo anafunga watoto wetu, hatukosi kujua namna ambavyo anatoa mimba za watu, hatukosi kujua namna ambavyo anaharibu biashara zetu, hatukosi kujua namna ambavyo anafanya maisha yetu yaharibike, anafanya maisha yetu yawe ni ya kupoteza. Hatukosi kuzijua fikra zake. Ni nini kinachotokea? Ni tunajifunza namna ambavyo anatenda kazi ili sisi tuweze kumshinda. Bwana Yesu asifiwe.